Uongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe umesema umekuwa ukipokea simu nyingi zilizokuwa zikiulizia kuhusu kuchomwa kwa moto kwa kanisa moja katika dayosisi hiyo, taarifa ambazo zimeleta taharuki kubwa. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana na askofu wa kanisa hilo Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza inasema kuwa hakuna kanisa lolote lililochomwa moto kwa hivi karibuni. Anasema anazo taarifa za kimaungano zilizowafikia kueleza kuwa kuna mtu mmoja amekuwa akitumia nafasi yake kuwashawishi vijana wafanye fujo au kuchoma moto kanisa kwa sababu ambazo hazijajulishwa. Aidha, katika hatua nyingine, Askofu Bagonza alisema kuwa Dayosisi ya Karagwe kupitia vikao vyake vya kikatiba ilisitisha ibada kwa muda wa wiki 4 ili kuweka mazingira salama ya kuabudu bila kuhatarisha afya za waumini, na kwamba kazi hiyo imekamilika na miundombinu kuwekwa. Ibada zitarejea Jumapili ya Pentekoste ya tarehe 31 Mei mwaka huu. Katika kufanya maamuzi hayo, katiba ya dayosisi ilizingatiwa. Dayosisi ya Karagwe kama zilivyo dayosisi zingine za KKKT haina mamlaka nyingine juu yake zaidi ya sinodi yake. Askofu Bagonza anasema waumini wa KKKT Dayosisi ya Karagwe wanajua na wamefundishwa hivyo katika kipaimara. Hakuna mamlaka nyingine ya kikanisa iliyotakiwa kujulishwa. Tunaomba ndugu zetu wasio wa Kilutheri muwe na imani katika mambo yetu kama tulivyo na imani na mambo yetu. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.